Sana. Kwa hiyo wewe unajidharau hapa duniani, lakini kanisa wewe upo juu sana.
Juu. Amina.
Ukitaka kuamini kama uko juu sana, na ninasema hivi, kuna baadhi yenu mnaota njozi. Amen. Kuna baadhi yenu mnaota njozi. Katika njozi hizo mnaota, mnakuta maadui wenu wanawafukuza, lakini unajikuta huko wapi?
Juu.
Nani amewahi kuota njozi aina hiyo? Yaani adui anakufukuza, lakini huko, yaani mimi ni mara nyingi kwa maana ya kwamba maadui wanakutafuta, yaani wao wanakukimbiza chini, hata wakati mwingine wenyewe wanaruka.
Juu. Amina. Amina.
Wachawi si wanaruka, majini si wanaruka, lakini wakiruka Bwana Yesu anazidi kupaisha juu.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Wakija huku umehamishiwa kule, wakija kule hawawezi wakakukaribia, maana wewe uko juu.
Amina.
Siku moja wakati nakuja Dar es Salaam hapo Chang'ombe, nilimwambia Bwana, haleluya, mahali napenda kukaa nionyeshe nguvu za giza zisipate kunionea. Wakuu wa anga, wakuu wa giza, ile unalokaa kuna wakuu wa giza kwenye mtaa wako ule. Kwa ukiwa na mama wanakumaliza. Unaweza kwenda kanisani, ibada yako imeshaifyonza. Haleluya. Hata kama wiki hutokei, wiki hutokei, mwezi hutokei, wewe utaweza kumshinda shetani? Utaweza? Jumatano ni agano lako la ibada, Ijumaa ni agano lako la ibada, Jumapili ni agano lako la ibada. Lakini Jumapili huonekani, Ijumaa huonekani, Jumatano huonekani, mwezi Jumatano ngapi? Jumatano ngapi katika mwezi? Si ziko 4, si ndio? Na Ijumaa ziko ngapi? Na Jumapili ziko ngapi? Mwezi hauonekani Jumatano, hauonekani Ijumaa, hauonekani Jumapili, mwezi umeisha. Hauonekani Jumatano, hauonekani Ijumaa, hauonekani Jumapili, mwezi umepita. Miezi mingapi? Kwa hiyo makusanyiko mangapi yaonekana? 4 mara 4 ni ngapi? 16. Lakini unaweza ukaonekana Jumapili. Ka Jumapili kamoja umekadokoa kama. Lakini Jumapili mbili, Jumapili tatu, hakuna. Hivi kweli nataka kuniambia shetani ataweza kushindana naye kweli? Sababu shetani nguvu zake pia lazima wewe uwe mwaminifu kwa Mungu wako. Kama ataona wewe sio mwaminifu, huwezi kumshinda. Na hata hivyo ni kwamba utasema, lakini mimi naomba kwanza wavivu kuja kanisani na pia wavivu wa maombi. Hamwezi kuomba. Na hata kama utaomba, utaomba kiakili. Roho wa Mungu awe na wewe. Roho wa Mungu awe na wavivu. Roho wa Mungu awe na walegevu. Roho wa Mungu awe na wazembe. Ndio maana Ruth alipochagua bondeni akamwacha. Haleluya. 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 Usipokuwa na ibada ya kumpendeza Mungu utashinda. Mwili na tamaa zake utaweza kuzishinda. Kila siku utaonewa. Ndio matokeo yake mtakimbizana. Njoo kukanyage mafuta, njoo kulambe chumvi, njoo sabuni, njoo kufanyaje, njoo vitambaa vya upako, njoo sijui nini kwa nini. Utakuwa kichwa cha mwendawazimu mpaka lini? Bwana Yesu apewe sifa. Sisi hatuna vitambaa vya upako. Upako wetu ni Yesu Kristo. Upako wetu ni Roho wa Yesu. Vitambaa tunatumia wachawi. Someni Ezekieli sura ya 13. Mtaliona jambo hilo. Haleluya. Vitambaa vinatumika kwa watu hawana neno. Kama una neno utatafuta kitambaa cha nini? Kama una neno la Mungu utatafuta mafuta ya nini? Kama una neno la Mungu utatafuta chumvi ya nini? Kama una neno la Mungu utatafuta maji ya nini? Kama una neno la Mungu utaendaje kuagua kwa mganga? Kama una neno la Mungu utakwendaje kunywa pombe? Kama una neno la Mungu utakwendaje kwenye usherati? Yaani upo kanisani umeokoka, unaenda kulala kwenye kifua cha kahaba, upo ndani ya kanisa. Alafu unasema Mungu aonekane kwako? Haiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kama umechagua hayo, na yeye atakuchagulia mapigo yako.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Kama uko kanisani, fanya mapenzi ya Mungu kwa utakatifu wake.
Ya Mungu.
Haleluya.
Hao unawaona wanapendeza kule, fumba macho yako, achana nao. Wewe umeshafanya agano na Bwana. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tengeneza mwenendo wako, vaa kitakatifu, jipambe kitakatifu, usifuatishe namna ya nini?
Ya dunia hii.
Ya dunia. Niwaambieni ukweli, siku kama Yesu anarudi, amesema atatuma malaika zake kuwavuna watakatifu wake katika pembe nne kuu za dunia, kaskazini, mashariki, magharibi na kusini.
Zake.
Sasa wewe kama ni mtakatifu umeweka liwigi, ndio siku hiyo malaika wanakuja ndio kuchukua watakatifu. Wewe umeweka liwigi, si ndio?
Amina. Amen.
Si ndio?
Amina.
Hivi kama mwanaume aliyekuposa alikuona ulivyo wewe, huna mawigi, huna mashedo, si ndio?
Amina.
Haupaki lipstick, hauvai suruali. Sasa huyo mwanaume amekuposa, alafu amesafiri, alafu anakuja anakuta wewe umejipamba tofauti alivyokuacha, si atakusahau?
Amina.
Anamoja kwa moja mpaka nyumbani kwa wazazi wake. Alikuja, jamani, Eliza yuko hapa? Eliza yule mchumba wako, si yule umepishana naye pale? Ndio yule.
Amina.
Yule ndio Eliza, yule. Anakwenda kumwona Eliza, anageuka. Kugeuka, kumbe kweli ni yeye. Hivi ndio nilivyokuacha. Kuanzia leo wewe na mimi hatutawezana.
Hapana. Amina.
Ukija nyumbani kwangu utanisumbua.
Amina.
Niwaambie ni kweli, malaika watawapita. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Wigi linafunika utukufu wa nani? Linafunika. Sawa? Anataka uone utukufu wake. Sababu mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari. Amepewa nywele ndefu badala ya mavazi. Alafu hii leo mnafunika vilemba. Kristo anasema kichwa chake mfunike vilemba. Tufundishane kwenye Biblia. Kama una swali niulize. Biblia imesema kanisa wanawake wafunike vilemba. Vilemba ilikuwa ni mafundisho ya wapi? Torati. Torati ya Musa kuu.
Amina.
Torati ya Musa walikuwa wanavaa vilemba wanaume na wanawake.
Amina.
Wale wahudumuo katika patakatifu, makuhani na wale wanawake walikuwa wanatumika nyumbani mwa Bwana katika hekalu, kuosha vyombo, kusafisha, kupamba, walikuwa wanavaa vilemba. Sababu ya kuvaa vilemba ni hii. Bwana Yesu apewe sifa. Musa alipotoka mlimani, Mungu alipomwita kuchukua ile sheria, amri 10 za Mungu, alipotoka kule mlimani siku 40, Musa alitoka akiwa katika utukufu wa Mungu, aking'aa, akimetameta. Hata watu kila alipokuwa anawafuata watu wanafanyaje? Wanamkimbia, kwa maana walikuwa wanakimbia ule utukufu wa Mungu.
Amina.
Mungu akamwambia sasa, chukua utaji, kitambaa, funika uso.
Amina.
Kwa hiyo kuvaa vilemba ni kufunika utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Usionekane. Lakini Biblia inasema watauondoa ule utaji watakapomgeukia Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hii unaipata Korinto wa kwanza unaipata hiyo habari ya kufunika kichwa, Korinto 11.
Amina.
Hebu tuisome Korinto 11. Sababu kuja ibadani ni kujua ukweli, si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Korinto wa kwanza 11 inasema mstari wa 14 inajibu maswali ya kule juu. Mstari wa 14 inasema, je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Kwa hiyo mwanamume hatakiwa awe na nywele ndefu. Akiwa na nywele ndefu anaaibisha kichwa, ni aibu. Lakini 15 inasema, lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari yake, ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Kilemba ni vazi.
Amina.
Hapo nyinyi mnanyoa nywele. Mwanamke unanyoa, umeokoka, mtu mama ndani ya kanisa, hauna sherehe ya shuleni, hauna sherehe ya sekondari huko, wewe usoni unanyoa nywele, wakati wewe Biblia inasema kunyoa nywele huko juu ni aibu.
Amina.
Kwa hiyo kama unafunika kilemba, maana yake umenyoa nywele, unaficha ile aibu.
Amina.
Haleluya. Lakini nywele ndefu ni nini?
Amen. Ni fahari.
Ni fahari. Mungu anataka aone mwanamke ana nywele ndefu.
Amina.
Haleluya. Na mwanaume nywele zake akatwe. Ukisoma kuanzia huko juu inaelezea. Mwanaume hautakiwi na nywele ndefu. Nywele zako zikatwe. Mwanamke ana nywele yaani itofautishe maumbile.
Ndefu.
Huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke.
Huyu mwanamke. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amina.
Kama una maswali magumu yote, tutamaliza ibada. Nitakaa kwenye mti pale. Njoo nitakuelekeza kila kitu unachotaka kujua.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi sio mchungaji kanjanja. Sipo hapo kwa ajili ya watu. Nipo hapo kwa ajili ya Bwana, nikufundishe wewe ukweli.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yale mafundisho ya Mwanzo sura ya 35 ya Yakobo nimetoa moja tu leo, ya kubadili nguo, kuondoa miungu na kutoa pete za masikio. Nimesema andiko hili, lakini yako zaidi ya 10 na kitu.
Moja.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Unataka uandike ukasome nyumbani au nini nikufundishe siku nyingine? Wangapi wanataka kuandika wakasome nyumbani? Wanawake hawanyoshi, maana nimeingia. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Imani ipo kwenye neno.
Neno.
Ibada, neno ndio linalozaa ibada. Kama huna mafundisho ya kweli, huwezi kuwa na ibada ya kweli.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Tumesema hiyo Mwanzo 35:1 mpaka 6. Waamuzi. Waamuzi ni mbele. Kutoka sura ya 33, 32, 1 mpaka 6. Kutoka hiyo 33, Kutoka hiyo hiyo mstari wa kwanza wanazungumzia yale mataifa saba ya kipagani. Alafu mstari wa 3 mpaka wa 6 unaongelea jinsi Mungu anavyowaambia Waisraeli waweze kutoa vyombo vyao vyote vya uzuri walivyovivaa katika miili yao. 33. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Andika hiyo. Wewe andika leo, lakini siku nyingine mimi nitakuja kukufundisha vizuri. Haya, Waamuzi sura ya 8. Kitabu cha Waamuzi, ili uone tangu mwanzo Mungu aliyachukia. Waamuzi sura ya 8 mstari wa 22 mpaka mstari wa 26. Utasoma pale. Ametaja habari ya mikufu, ametaja habari ya vikuku, ametaja habari ya hazama, ametaja habari ya makoja wanaovaa yale Masai, wanavaa shingoni wakicheza nafanya hivi.
Amina.
Makoja. Mungu ameona hayapendezi katika watu wake. Haya, umeandika hiyo?
Amina.
Waamuzi 8:22 mpaka 26. Amen. Wafalme wa pili sura ya 9 mstari wa 30. Alafu rudi nyuma na mstari wa 22. Andika Wafalme wa pili 9 mstari wa 30, alafu weka koma, alafu naweka aya 22. Utarudi nyuma tena kuisoma. Haleluya.
Amina.
Umeandika?
Amen.
Umeandika?
Amina.
Yeremia sura ya 4, sura ya 4 Yeremia. Andika, umeandika mstari wa 30. Umeandika?
Amina.
Haleluya. Andika Hosea sura ya 2 mstari wa 11 mpaka wa 12 mpaka 13. Hosea sura ya 2 mstari wa 11. Umeandika?
Amina.
Eh?
Amen.
Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9.
Mpaka wa 10 mpaka wa 11. Umeandika?
Amina.
Umeandika? Timotheo, no, Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 6.
Amina.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa ngoja mimi wapi umesahau? Timotheo wa kwanza 2 umeandika mstari wa 9 mpaka wa 11.
Amina.
Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6.
Amina.
Umeandika? Wafalme wa pili sura ya 9 mstari wa 30. Alafu naweka koma mbele pale au naweka funga bracket ile hivi katikati, weka 22. Yaani ukisoma mstari wa 30 nenda kwenye mstari wa 22 tena.
Amina.
Katika Israeli aliyefundisha wanawake kujipamba ni mwanamke anaitwa Yezebeli. Huyu mwanamke Yezebeli hakuwa Myahudi, hakuwa Mwisraeli. Huyu Yezebeli alikuwa wa taifa linaloitwa Sidoni. Sidoni walikuwa ni taifa linaloabudu miungu, tena mungu mke anaitwa Ashtoreth. Na huyu Yezebeli alizaliwa katika familia, baba yake alikuwa ni mfalme, pia alikuwa ni kuhani. Baba yake alikuwa anaitwa Esbaali, yaani alikuwa na jina la kumtukuza Mungu Baali. Ashtoreth ni mungu mke, Baali ni mungu mwanaume. Leo anamuita Maria, mke anaitwa Maria na mwanaume wanamuita Yesu. Sio miungu bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Sasa roho nyingi ya uasi ilitoka kwa Yezebeli. Isaya sura ya 3. Andika hiyo. Ukasome nyumbani vizuri. Ili siku nikija, maana leo nakutajia, lakini nakuja kukufundisha vizuri zaidi. Isaya sura ya 3 mstari wa 24. No, mstari wa 16. Isaya sura ya 3 mstari wa 16 mpaka mstari wa 24. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. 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 Sasa mimi nasoma na kumalizia la mwisho. Petro wa kwanza sura ile ya 3. Petro wa kwanza. Unataka kuwa kanisa, haya ndio mafundisho yanayokupasa uyaendee. Amen. Petro wa kwanza sura ya 3 inasema mstari wa 3, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni. Yaani kitu cha kwanza, moyo wako ndio uanze kupambwa kwanza, moyo wako, na moyo wako unapambwa kwa mafundisho. Amen. Haleluya. Maana sababu ni hivi, mambo yote yanaanzia moyoni. Maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo, si ndio? Uasherati unatoka wapi? Sasa uasherati unatoka moyoni, na tabia za kiusherati zinatoka kwenye moyo. Namna ya kuvaa, namna ya kujipamba zinatoka kule ndani ya moyoni unavyotaka. Kwa sababu kabla ya mwili kinaanza kukubali moyo kwanza. Amen. Kitu kilichokubali moyo, mwili hakiwezi kuruhusu. Kwa hiyo moyo ukikubaliana, ndio anashauriana na kichwa, akili, alafu anaruhusu mwili utumie, mwili ufanye, mwili uvae, mwili utende, si ndio? Haleluya. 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 Ndani ya moyo hutoka mawazo mabaya, usherati, uuaji. Huwezi kuua kama moyoni hujakubali kuua. Kwa hiyo ukikubali kuua moyoni, ndio mwili, vidole vyako, mikono na vinaenda kutekeleza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anakuambia bali kuwe utu wa moyoni usioonekana Katika mapambo yasiyoharibika. Kwa maana kuna mapambo yanayoharibika na kuna mapambo yasiyoharibika. Sasa dunia inapamba mapambo yanayoharibika, lakini kanisa linapamba mapambo ya Mwokozi wetu Mungu. Amen. Ambayo hayaharibiki ni neno la Mungu, ambaye anakuambia kama tulipotoka kule kwa Yakobo, aligundua kwamba huku tunakokwenda hawa waliojipamba kwa Mungu ni chukizo, ondoeni, kwa sababu sio mafundisho yake. Haleluya. Unanielewa? Lakini unaelewa ninachokiongea? Naongea kwa ajili yako ili upone, usipotee. Yaani usiangalie huko nje wanayoyafanya. Wewe ulikuwa huko umeshatoka. Haleluya. Wewe sasa unaitwa ni mtu wa rohoni, sio mtu wa mwilini tena. Wewe sio mtu wa tabia za utu wa kale, wewe ni mtu wa tabia za utu mpya katika Kristo Yesu.
Mpya. Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Umewahi kuniona mimi nimevaa vesti? Eh? Huyu nakutana mara kwa mara. Umewahi kuiona maungo yangu? Kwani bukta sizioni? Pensi sizioni? Eh? Sizipo. Mimi mwili wangu ni mali ya Kristo. Na ufunika. Na uficha.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hata wewe unafanya gereji kule, vaa overall, sio kaptura hiyo. Siku watu wataona mambo ya aibu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen.
Amen.
Anakuambia hapa 4, bali kuwe na utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. 5, maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Sasa watafute wanawake watakatifu wa zamani. Amen. Waliomtumaini na kuwatii waliojipamba, watafute sasa kwenye neno.
Mungu waume zao.
Sawa? Alafu na wewe sasa Biblia inasema tusiige ubaya, si ndio? Ili tuwaige wale. Sasa wafuatilie kwenye Biblia, wanawake watakatifu wa zamani walijipambaje? Walipaka wanja. Toka mwanzo ni chuki. Walipaka ina?
Hapana.
Walijichora chora?
Hapana.
Hapana. Walitinda nyusi?
Hapana.
Walipaka mdomo rangi?
Hapana.
Walipaka kucha za bandia?
Hapana.
Hapana. Ukiona mwanamke anayejipamba kwa mapambo hayo, hata mume wake wa ndani hamtii.
Amina.
Ukitaka kuwafuatilia, wewe kama mimi kama ni mwongo, wewe wafuatilia hao wanawake wanajipodoa sana, hapo fuatilia tabia za nyumbani kwa waume zao kama wanawatii. Anapenda roho ya wapi? Ya walimwengu.
Amina.
Mafundisho ya mume wake, mwanaume gani na wewe umepita na wakati? Na bahati mbaya mimi nimepata mwanaume mshamba. Unataka mwanaume akuruhusu akununue kanguo kadogo, si ndio? Mwanamume mwenye adabu hapendi mke wake maungo yake yaonekane.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata mimi mke wangu ananijua. Mahali ambapo pakugombana naye, nikiona tu analeta dunia. Sasa hapa hata nyumbani uingii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sisi ni bibi harusi wa nani?
Kwa Yesu Kristo.
Lazima tuwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mama Kami, umekaa Zanzibar. Kule ndio kuna roho ya Kiarabu. Kule ndio angalia mikono maina imeoga. Nywele zako hapana kuziunguza.
Yesu anasema hakuna aweza kufanya unywele mmoja kuwa mweupe. Anaweza kufanya unywele mmoja kuwa mweupe ni Mungu.
Ni Mungu.
Lakini wewe hautaki kufanya nywele wako kama ni mweusi unafanya uwe wa dhahabu, kama ni mweusi unafanya uwe mwekundu, kama ni mweusi unafanya uwe mweupe. Ni kosa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza, angalieni maajabu. Sisi wote tuna nywele nyeusi, si ndio? Lakini kuna wakati utafika Mungu anazifanya kuwa nyeupe mwenyewe. Maana yake anaonyesha huyu mtu ameshakomaa sasa.
Amina.
Kama mnavyoniona tayari imeshaanza nini mvi, si ndio?
Amina.
Alafu sasa nilete yale madawa meusi yale niyabandike kichwani, nizibe nisionekane huu.
La. Um.
Hivi hivi naweza kuzikimbia hizo mvi. Sasa Mungu ameshaziruhusu zitoke.
Amina.
Alafu wewe unaziziba, utashindana na Mungu, utaweza?
Huwezi.
Haleluya.
Amina.
Sasa wengine mnapaka piko kuzuia ziwe Hapana.
Nyeusi.
Kama wewe umeshakomaa kuanzia miaka 50 na kuendelea, utatoa umvi kwenye kichwa. Na hii inategemea na kizazi chenu. Kama mimi kizazi changu cha wazazi wangu kinaanza umvi mapema tu, miaka 40 kitu 50 na kuendelea. Sasa mimi nizikimbie umvi, umri wangu umeshafika, nimeshavuka nusu karne, nitazikimbia umvi?
Amina.
Lakini naonekana uso wa ujana, si ndio?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini naonekana uso wa ujana?
Amen.
Kwa sababu niko kwa Yesu.
Amina.
Ningekuwa duniani ningekuwa uso nimezeeka. Hata mwanamke wangu pengine angenikimbia tu.
Amina.
Lakini sisi, mke wangu njoo usimame hapa. Njoo mama mchungaji. Njoo, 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 njoo nikupe mfano mke wangu. Mtu wote kuzani ni mdogo. Mama simama basi haraka haraka. Biblia imesema kama wanawake wa zamani walivyotii waume zao.
Amina.
Huku mkono wangu. Mmemwona huyu mama? Mmemwona? Mmemwona huyu?
Amina.
Ngoja nimekuzidi. Wewe simame hapa. Haleluya.
Amina.
Huyu unaweza kudhani ni mdogo.
Amina.
Lakini huyu na mimi nimemzidi miaka 4. Lakini angalia uso wake. Haleluya.
Amina.
Mororo bwana mimi.
Amina.
Tukitembea njiani sisi ni babu na huyu ni bibi.
Amina.
Tena mimi nilichelewa kuoa. Lakini huko duniani huko tulishakuwa dume na mbegu.
Amina.
Nenda mama. Huko duniani tulishakuwa na dume na mbegu. Yaani huko duniani hapa nilipo umri wangu na wajukuu zaidi ya 7. Mimi hapo sasa hivi. Lakini ukiona barabarani, handsome.
Amina.
Hivi mtoto mdogo siwezi kumtongoza mimi.
Unaweza.
Na atakubali tu. Kwa sababu napiga pamba vizuri. Haleluya. Lakini mimi ni babu.
Amina. Amen.
Katika Yesu mimi nastahi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mwili wangu unastahika kwa Yesu.
Amina.
Nazeeka pole pole.
Amina.
Sijui wewe, mimi nazeeka pole pole.
Pole pole. Amina.
Haleluya. Mama Kami njoo. Njoo Martha. Njoo Martha, njoo. Haleluya. Umeona huyu mama?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa.
Huyu mimi ni dada yangu. Huyu hapa kwangu mimi ni dada. Amezidi miaka kidogo tu. Lakini ni mkubwa. Hebu akitembea njiani. Ni bibi huyu?
Hapana.
Eh? Ni bibi huyu?
Hapana. Hapana.
Angalia nywele zake. Usiweke wigi.
Amina.
Usiweke marasta. Ukiweka rasta unazeeka. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini huyu hapa njiani hawezi kusema dada unasema. Hawezi wakasema.
Wanaweza.
Tuseme ni ukweli, hawezi wakasema.
Wanaweza.
Si ndio alivyo? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini mwanae ni huyu hapa. Umeona?
Amina.
Mwanae ni huyu hapa. Huyu mwanae Wa kwanza. Angekuwa si mtii katika Yesu, angekokoroka. Haleluya.
Amina.
Lakini wakisema naye, wakitembea njiani, wanaposema mtu na mdogo wake. Katika Yesu kuna takasika.
Amina.
Mavazi mengine mnavaa, mnadhani fashion ya dunia, yanawazeesha.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Vaa katika Bwana. Haleluya.
Amina.
Biblia inasema kula kilicho kinono.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nina sura inaonekana ni kichwa kimezeeka, lakini mwili wangu ni mororo.
Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuyapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Kristo.
Kristo.
Acheni na dunia. Itakuzeesha haraka, utakufa mapema. Amen. Haleluya.
Amina.
Kama utatii, utaishi miaka mingi. Kama utaasi, utaishi miaka midogo.
Kidogo.
Nakwambia ukweli.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa nini Sara aliishi miaka mingi na kwa nini Mungu aliamua kumpa Sara mtoto akiwa mzee wa miaka 90? Kwa nini? Alimpendeza Mungu na kumtii mume wake.
Amina.
Mungu anaonya msitoboe masikio. Wewe unatoboa, alafu unasema unaabudu Mungu. Wakati Mungu anasema usitoboe nini?
Masikio.
Mungu anasema usichore mwili wako, usipake rangi. Wewe unapaka alafu unasema unamwabudu Mungu, ni kweli?
Hapana.
Bado una roho ya wapi? Bado una roho ya wapi?
Ya Misri.
Bado una roho ya duniani.
Amina.
Amen.
Amina.
Wangapi wanaamua kuitoka dunia, kuikimbia na kawaida zake na tamaa zake?
Amen.
Kimbie. Ukija kanisani, badili hata mavazi yako. Yesu no, Petro walipomkamata Yesu alikuwa anamfuatilia kwa siri siri, si ndio?
Amina.
Lakini walikuja kufanyaje?
Kumbuka.
Kumtambua. Walimwambia vitu vingapi? Walimuuliza, wewe unamjua mtu huyu? Alisemaje? Walimuuliza mara ya pili, sakakataa.
Amina.
Wakamuuliza mara ya tatu, lakini walimwambia hivi,
Amina. Hata tembea.
hata
Tembea yako.
kama yeye,
Amina.
hata usemi wako kama yeye.
Kama Yesu.
Umeona?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usemi wetu ufanane na nani?
Amen. Na Yesu.
Na mwenendo wetu ufanane na nani?
Na Yesu.
Na tabia zetu zifanane na nani?
Na Yesu.
Tutoke kule kwa shetani sasa,
Amina.
ili watu wakitembea, tunapopita usichana, hata kazini, shuleni, waseme yamkini huyu hivi wile tulikuwa pamoja siku ile. Juzi juzi tu hapo kuna mahali nilienda, kuna mtu nilikuwa naye, sio Ramsey, sio nani. Kuna mahali kuna mtu aliniambia wewe ni mchungaji. Si Chanika kule, si nilimwambia mbona wewe mimi sikufahamu, wewe umenijuaje? Akasema kwanza unajulikana tu ulivyo. Haleluya.
Amina.
Yaani mtu akikutazama kukula akikushusha atajua tu huyu ni mtu wa Mungu, mtumishi huyu.
Amina.
Amen.
Amen.
Navaa kiutumishi.
Amina.
Navaa kiupako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sivai shagala bagala. Huwezi kukuta nimenyoa kiuniuni.
Amina.
Amen. Navaa kinidhamu ya kihusika kama mimi ni mtumishi wa Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi kunikuta mtaani na mandara kwa poa kwa poa kwa poa. Hapana. Alafu miguu imejaa vumbi. Hapana. Mimi ni afisa wa Yesu. Haleluya.
Amina.
Mahali pafupi kidogo navaa sendo tena zenye, si ndio? Siku hizi kijana simama, huyu hapo.
Amina.
Huyu kama mnataka fashion vijana, nendeni, ana duka la kuuza viatu. Haleluya. Huyu hapa kijana pale Mangumi ana duka la kuuza viatu vya wanaume na vya wanawake.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mtaka kupendeza tena, nawauzia bei ya Kariakoo nzuri kabisa, napunguza na wapunguzia. Huyu Yoeli. Msihangaike kwenda Kariakoo, bei za Kariakoo anazo huyu hapa.
Amina.
Alafu bahati nzuri yeye, maana Kariakoo utakopa, Kariakoo utalipa keshi, lakini wewe anaweza akakuazimisha ila msio mnamtoroka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Vaa kihusika vizuri ili wakiona, hata ukisema neno la Mungu wanajua hakika neno la Mungu linatoka mahali sahihi.
Amina.
Amen. Haleluya.
Amina.
Nani ambaye hapa tulipo sasa hivi alipoingia katika kanisa anajikuta alipokuwa kule tofauti na hapa amebadilika, amekuwa kimungu Mungu? Nani anaweza kunyosha kidole? Ndio. Mama Glory, simama. Njoo. Alikuwa ananijia nyumbani amevaa vile vinguo vinaitwaje? Eh? Ah, kuna jina lake. Njoo, njoo tu, njoo. Kuna jina lingine wanaita bichikoma. Bichikoma. Bichikoma kaika suruali kamepanuka huku, alafu huko. Kuna bichikoma alafu kuna jina lingine wanaita don't touch au nini? Eh? Ah, njoo bado mama Glory. Nguo fulani wakati mimi nacheza disco sana nilikuwa nazivaa zile. Huyu mama alikuwa anavaa. Akitoka kule super vizuri, lakini bwana ka don't touch kako. Mapele. Huyu mama. Huyu hapa. Huyu. Haleluya.
Amina.
Amenisumbua huyu. Lakini alisumbua hata kujua. Alinisumbua, lakini alikuja mahali maji marefu. Maji marefu wa neno.
Amen.
Haleluya. Kila akiuliza, chukua hiki, soma pale, soma kule, soma hiki, soma pale, soma hapa. Ah, naona kuku amelegea, tukampeleka baharini, tukammalizia.
Kata kabisa.
Tukambatiza kwa jina la Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi leo utamwambia Maguro kuhusu imani ya Yesu huyu? Eh? Utamwambia nini? Amekomaa katika imani, katika neno.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Mpendeze Bwana. Haleluya.
Amina.
Ayasumbukie maisha yako. Tusimame. Tusimame. Sikiliza kanisa.